Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu mwenye neema ambaye amenipa nafasi Alhamisi hii ya leo nipate neema ya kuzungumza ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Ni neema ya kipekee kabisa ambayo Bwana ametupa pumzi ya uhai tuweze kukutana pamoja katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutuatamia, akitusaidia, akitupigania na kutuweka katika hali kama hii na hata tukaweze kumtumikia tena katika siku hii ya leo. Jambo jema tukamshukuru Mungu huyu ambaye ametupa neema hii ya uzima, maana uzima ni zawadi nzuri kabisa ambayo Bwana ametupa. Alhamisi hii ya leo ninataka niseme ujumbe wa kinabii kwa ajili yako kutoka katika Zaburi ya 44 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume na mkono wako na nuru yako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ee Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu. Uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, ninakushukuru kwa sababu ya Alhamisi njema, kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye siku njema ya leo amepata neema ya kukutana pamoja nasi katika kipindi hiki. Ninaomba Roho Mtakatifu katufunulia akili zetu tunapoenda kusikiliza ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu, nami ninaomba neema yako ya kusema ujumbe huu kwa watoto wako hawa ambao wako tayari kusikia kutoka kwako. Ninaomba utukufu wako Mungu ukatuatamie sote kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, mambo mawili ambayo ninataka niseme nawe Alhamisi hii ya leo ni haya ambayo yanatoka katika mstari ule wa 5 ambao tumeusoma. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Ninataka nizungumze habari ya nguvu za Mungu na jina la Mungu ambalo ametupa linaloweza kutupa nguvu ya kuwakanyaga watesi wetu na maadui zetu. Hii huwa ni shauku yangu katika maisha yangu, kutamani kuona watu ambao wanamtumaini Mungu wakikua katika kuwa na uzoefu wa nguvu za Mungu. Na mimi imekuwa ni shauku yangu. Mtunga Zaburi anasema katika Zaburi ile ya 105 mstari ule wa 4, anasema maandiko haya. Zaburi ile ya 105 mstari ule wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mpendwa msikilizaji wangu, ni shauku ya Mungu kutamani kutuona sisi tunakuwa katika nguvu zake. Ni shauku ya Mungu kutamani akituona tunakuwa katika uweza wake, kujua jinsi ambavyo nguvu zake zinavyotenda kazi katika maisha yetu ya kila siku. Mtume na mtumishi wa Mungu Petro anasema tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Imani tulio nayo katika jina la Yesu, imani tulio nayo katika Mungu inatenda kazi kubwa juu ya maisha yetu tunaomwamini Yesu. Katika Waefeso sura 6 mstari wa 10 Anasema Mtume Paulo, hatimaye mzidi kuwa hodari na katika uweza wa nguvu zake. Natamani, ni shauku yangu kuona watu tunamjua Mungu na kuwa na uzoefu wa nguvu za Mungu zitendazo kazi katika maisha yetu, katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu, katika maisha yetu ya kuenenda katika kumtumikia Mungu siku kwa siku. Ni shauku yangu kutamani kuona hili, watu tunajua jinsi ya kuwa na jinsi ya kuzitumia nguvu za Mungu katika maisha yetu ya kumtumikia yeye. Na mtunga Zaburi anaomba, anamshukuru Mungu, anaomba kwamba kwa nguvu za Mungu tuwaangushe watesi wetu, kwa jina la Yesu tuwakanyage wale wanaotupinga. Hii sasa ni uzoefu wa mtu, ni jinsi ambavyo anaweza akachukua uzoefu huu na kuutumia katika kumtumikia Mungu. Lakini Mungu ametoa neema ya nafasi hii. Kwa nguvu zake tunaweza tukawaangusha watesi wetu. Wako watu ambao wamejipanga kuteta kwa ajili yako. Wako watu ambao wamejipanga kukupinga katika maisha yako. Mungu ametoa nafasi hii. Ametoa nafasi hii ya kutumia nguvu zake kuwaangusha watesi wetu. Mungu ametoa neema ya jina lake Yesu kuwakanyaga wale wanaotupinga. Nabii Isaya anazungumza jambo hili katika Isaya ile ya 59. Isaya sura ya 59. Isaya sura 59 mstari wa kwanza. Sikiza maneno haya Mungu anavyosema maneno haya kupitia Nabii Isaya. Anasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Iko hivi mpendo wangu, nguvu za Mungu ziko dhahiri juu ya uso wa dunia. Nguvu za Mungu zinatenda kazi. Ninafurahia sana maneno ambayo watumishi wa Mungu hawa tunga Zaburi anavyosema. Nafurahia sana maneno yake jinsi ambavyo anaanza kusema. Hebu sikia msikilizaji wangu vizuri jinsi ambavyo tunga Zaburi huyu anajaribu kuanza kusema. Anasema hivi. Anasema, E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Sikia maneno haya mtunga Zaburi anayosema kwamba tulisikia wazazi wetu, baba zetu wakitusimulia kwa habari ya uweza wako, kwa habari ya nguvu zako, kwa habari ya neema, kwa habari ya rehema, kwa jinsi ambavyo Mungu ulitenda kazi pamoja na baba zetu. Tulisikia. Yamkini nasi kabisa tukawa na ujasiri wa kumwambia Mungu, tumesikia kupitia maandiko yako matakatifu ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ulifanya hiki na hiki, unaweza pia ukafanya vivyo hivyo juu yetu. Unaweza ukafanya vivyo hivyo juu yetu, maana nguvu zake hazijapungua wala sikio lake halijakuwa zito hata lishindwe kusikia. Neema yake, nguvu zake zinatenda kazi vile vile. Ngoja tuthibitishe jambo hili kupitia kwenye maandiko, sije kama maneno matupu. Waebrania sura ile ya 13. Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 8, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ambaye aliwasamehe watu. Yesu Kristo ambaye alimsamehe mama yule ambaye alikuwa ametoka kufumaniwa kwenye uzinzi, ndiye huyo huyo ambaye anasamehe pia leo. Yesu Kristo aliyeponya vilema, aliyeponya watu waliokuwa na magonjwa, aliyeponya vipofu, aliyeponya viziwi, aliyeponya watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na kila aina ya shida. Yesu Kristo ambaye alikutana na mahitaji ya watu ambao walikuwa wakidaiwa kodi. Yesu huyo huyo bado anaweza kukutana na mahitaji yetu sisi pia, mimi na wewe ambaye Tupo katika uso wa dunia hii tunaoishi leo, ikiwa tutaweza kumkumbusha ya kwamba tulisikia Bwana, tulisikia Mungu wetu, ya kwamba wewe ndiye ambaye mtumishi wako Petro alivyoulizwa na wale watu habari ya kodi, ya kwamba mwalimu wenu anatoa kodi, wewe ulimwambia yule samaki wa kwanza utakaenda kumvua utakuta senti 2 mule, hebu ukatoe kodi moja kwa ajili yangu na moja kwa ajili yake. Huyo huyo Yesu ambaye aliweza kutoa fedha kwenye kinywa, kwenye matamvua ya samaki, anaweza kukusaidia pia hata wewe ambaye unapita kwenye shida kubwa ya kiuchumi, unapita kwenye changamoto fulani fulani za kiuchumi, yamkini unapita kwenye changamoto za madeni, yamkini unapita kwenye changamoto iwayo yote ya kifedha, yamkini unapita kwenye changamoto ambayo mtoto wako hana karo, huna fedha ya kuweza kukidhi pango la nyumba. Yesu huyo huyo bado hata leo anaweza akakutana na changamoto zako za kiuchumi. Yesu yule yule ambaye alikutana na mama aliyekuwa na shida ya kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12 na akamponya, bado anaweza kumponya mtu awaye yote ambaye anapita kwenye changamoto yoyote ya ugonjwa wa fadhaa, wa udhaifu kwenye mwili wake. Yesu huyo huyo pia anaweza kumponya mtu awaye yote. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, huyo Mungu ambaye tunamsoma kwenye maandiko matakatifu hajabadilika tabia yake, hajabadilika kariba yake, hajabadilika utu wake, hajabadilika rehema zake, hajabadilika fadhili zake, bado anatenda kazi vile vile. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tumemsikia jinsi ambavyo ananena kwenye maandiko, tumemsikia matendo yake makuu ambayo alikuwa akiyafanya katika siku za kale, bado anaweza kutenda kazi vile vile. Hivyo kwa nguvu zake, hebu tuzitumie kuwaangusha watesi wetu. Kwa jina lake Yesu tulitumie kuwakanyaga wale watupingao. Mimi sijui watu gani wamekuwa wakikupinga. Mimi sifahamu ni watesi gani ambao wamekuwa wakiteta kwa ajili yako. Bado tunaweza tukatumia nguvu ya Mungu kuwashinda watesi wetu, kuwaangusha watesi wetu. Hebu Bwana akakupe neema ya kuwaangusha watesi wako katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo mtumishi na nabii na mtume Petro anasema katika ile Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12, anasema hivi. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 anasema hivi. Anasema hivi mtumishi wa Mungu Petro anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nisikilize msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM. Jina la Yesu ni jina ambalo limepewa mamlaka, limepewa nguvu, limepewa neema. Kwa jina hilo tunaweza kulitumia kufanya jambo lolote. Sasa mtunga Zaburi anasema kwa jina hili tunaweza tukawaangusha wale watupingao, tunaweza tukawakanyaga. Kwa jina la Yesu tunaweza tukawakanyaga wachawi, tunaweza tukakanyaga nguvu za kuzimu. Maana yeye mwenyewe Bwana Yesu amesema katika ile Luka sura ya 10 mstari wa 19, anasema tazama nimewapa. Uje tusome maandiko haya, Luka sura ya 10 mstari ule 19. Sikia maneno haya Bwana Yesu anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema kwamba tazama nimewapa uweza wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mungu ametupa neema hii. Ni juu yangu mimi na wewe ambao tunaliamini jina la Yesu kutumia mamlaka haya, kutumia uweza huu kukanyaga nguvu zote za kuzimu, kukanyaga kila nguvu za mapepo, kukanyaga kila nguvu ambazo zimejipanga kinyume pamoja nasi. Tumepewa jina hili la Yesu ambalo ndani yake limebeba nguvu ambayo mtunga Zaburi anasema kwa nguvu za Mungu tunaweza tukawapinga, tukawapiga watesi wetu. Kwa jina la Yesu tunaweza kuwaangusha wale watupingao. Tuna uweza huo, Tumepewa mamlaka hayo, mpendwa msikilizaji wangu. Ni mimi na wewe kuyatumia mamlaka haya kuweza kuwaangusha watesi wetu, kuweza kuwaangusha wote wanaotupinga, kuweza kuwaangusha. Shida moja kubwa ipo ndani yetu tunaomwamini Yesu, kutokuelewa mamlaka, kutokujua uweza ambao Mungu ameachilia ndani yetu. Iko shida ndani ya kanisa. Iko shida ndani ya kanisa. Iko shida ndani ya kanisa watu kutambua uweza huo na mamlaka hayo. Mara nyingi huwa inafika mahali ninashindwa kuelewa kwa nini mtu anashindwa kutambua neema na uweza na mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yake kwa kuwa amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu mmoja akawa ananisimulia jana ya kwamba mume wake amelogwa, hivyo anatamani kuona jinsi ambavyo Mungu ataweza kumsaidia. Lakini pia ikafika mahali kwa sababu ya hali hiyo ambayo anaifikiria, anataka kwenda kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Hili jambo likawa linanishangaza sana. Lakini ninamuuliza, wewe ni mtu ambaye ni Mkristo? Anasema ndio. Unaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Anasema ndio. Unashangaa kuona jinsi ambavyo mtu anayemwamini Yesu anaingia kwenye mtego wa namna hii. Anaingia kwenye mtego wa namna hii, kushindwa kumwamini Yesu aliyoko ndani ya moyo wake, ya kwamba anaweza kumsaidia kukabiliana na shida na mateso ambayo yanamkabili mbele yake, dhidi yake mwenyewe, dhidi ya watoto wake, dhidi ya mume wake, dhidi ya ndugu zake. Anashindwa kuelewa neema ya uwezo ulioko ndani ya jina la Yesu. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninakuomba hebu Mungu akufumbue macho yako ya rohoni, uweze kutambua thamani ya nguvu za Mungu, uweze kutambua thamani ya jina la Yesu, uweze kutambua thamani hiyo na uweze kuchukua hatua kusimama kwenye nafasi yako, kuweza kumpinga shetani, kuwaangusha wote wakupingao, kuziangusha kila nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Mungu wetu aliye hai tunayemwabudu. Msikilizaji wangu unayenisikiliza, Mungu wangu akusaidie. Na kuombea kwamba Bwana akusaidie, akufumbue macho yako ya rohoni, uweze kutambua neema na nguvu na uweza ulioko ndani ya jina la Yesu, ambao kwao unaweza kuziangusha kila nguvu za giza, kukanyaga kila ngome za ule adui, kila ngome za majini, kila ngome za wachawi, kila ngome za kuzimu unaweza kuzikanyaga kwa jina la Yesu na kuziangusha. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani niombe pamoja nawe, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Hebu nipigie simu au niandikie ujumbe message, nami nikiupata nitaenda kuomba pamoja nawe. Lakini yamkini upo mtu ambaye unajisikia ni dhaifu ndani yako, ungependa nikaombe kwa ajili yako. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Wewe ambaye unajisikia ni dhaifu, hebu weka mkono wako kwenye eneo ambalo unasikia wewe ni mgonjwa. Weka mkono kama una nafasi ya kuweza kuweka mkono. Hebu weka mkono nikaombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa neema ambayo Mungu umeweka juu yangu, ninamwombea msikilizaji wangu huyu ambaye ameweka mkono kwenye eneo ambalo anajisikia ni dhaifu, anajisikia ni mgonjwa, amejisikia kwamba amekuwa na udhaifu katika mwili huu. Baba, ninaomba mkono wako ambao sio mfupi hata ushindwe kuponya wala kuokoa, ninaomba umguse sasa. Katika jina la Yesu, ninaharibu chanzo cha ugonjwa huu, ninaharibu chanzo cha udhaifu huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia neema juu ya mwili wake, ninaomba uzima juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikimtesa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaziamuru kumwachia sasa. Ninaamuru kumwachia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninamfunika kwa damu yako takatifu. Mungu ukawe pamoja naye anapoenda kukutumikia katika siku ya Alhamisi njema. Bwana, ninaomba ukawe pamoja naye. Utukufu na wewe tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninapenda kutakia baraka za Mungu, unapenda kumtumikia Mungu Alhamisi njema. Bwana akakufanikishe, ukafanikiwa katika yote ambayo unaenda kuyatenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu. Amen.